Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, akizindua rasmi uzinduzi wa mfumo wa taarifa za kielimu, na pia ameweza kusisitiza walimu kuweza kutumia mfumo huu kwa umakini wa hali ya juu.
Ndugu wananchi, serikali katika suala la ajira inapenda kujua takwimu za wafanyakazi wake, hasa walimu wanaostaafu kila mwaka, ili iweze kupanga ajira za walimu wapya watakaoendeleza kasi ya ufaulu kwa wanafunzi wetu. Hivyo mfumo huu utarahisisha utoaji maamuzi yenye tija ambayo yatasaidia kuboresha sekta ya elimu. Ni vyema tukafahamu kuwa ili kuhakikisha mfumo huu unafanya kazi na kuleta tija iliyokusudiwa, ni muhimu kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake ipasavyo. Na uagiza uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuwasimamia walimu pamoja na maafisa elimu, afisi za elimu za mikoa na wilaya kuhakikisha taarifa zote zinazohitajika kujazwa ndani ya mfumo huu zinajazwa kikamilifu na kutumwa kwa wakati. Sasa natamka rasmi kwamba mfumo wa taarifa za elimu nimeuzindua rasmi.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amewataka walimu kuweza kutuma taarifa hizo kwa ukamilifu wa hali ya juu.
Kuelekeza Wizara ya Elimu ni kuwa na digital education. Digital education inaanzia katika takwimu kama ambavyo wamesema. Niwaombe sana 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 watendaji wa Wizara ya Elimu. Waswahili wasema mwanzo awali si hoja, hoja hatma. Tunazindua mfumo huu ambao gharama kubwa serikali imewekeza, mashirika mbalimbali yamewekeza. Tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwanza tunautumia, tunaufanyia kazi. Tumepewa vitendea kazi hivyo tuhakikishe tunavitunza na tunavitumia. Kazi ambayo iko kwenye mfumo kwa wale walimu wenzangu ni kazi za kawaida ambazo tunafanya. The only difference now tunafanya kidigitali zaidi. Hakuna darasa kwa siku ambalo haiti wanafunzi wake attendance haichukui. Lakini sasa atachukua katika rekodi yake online. Maafisa elimu mikoa na wilaya tuko hapa, wakurugenzi wa msingi na sekondari tuko hapa, mkaguzi wa elimu tuko hapa. Naamini sote tutakuwa kwenye devices zetu tumeshafanya installation ya hii application kwa ajili ya kutrace mafunzo ya ualimu. Tuko hapa, tuhakikishe mfumo huu tunaufanyia kazi kama lengo la serikali.
Nikiripoti kutoka Golden Tulip, ni mimi Ali Mrisho wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.